Mpenzi mtazamaji wa Aletius TV mahali popote pale ulipo, ninakuletea uzinduzi wa majengo ya shule ya msingi Muhulile ambayo yanazinduliwa na Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025. Hebu endelea kutazama kile kinachoendelea moja kwa moja kupitia katika TV yako ya Aletius TV mahali popote pale ulipo, unaweza kuona picha ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa na kauli mbiu mtaji ni afya yako, zingatia unachokula, lakini wanahamasisha ukaende kupiga kula, na hapa wanasikiliza wanafunzi wakiendelea kuimba wimbo wa kizalendo.
Aha.
Mama Samia mitano tena. Mama Samia mitano.
Na huyu ni mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Muhulile akiongea na wanafunzi hapa, kama ambavyo unasikia anasema Mama Samia mitano tena. Endelea kusikiliza, hii ni Aletius TV mahali popote pale ulipo, endelea kufuatilia mpenzi mtazamaji, karibu.
Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Muhulile, unafanya mahojiano ya moja kwa moja na Aletius TV. Karibu ueleze ni kwa jinsi gani ambavyo umefanikisha zoezi hili la kusimamia vyumba vya madarasa kama ambavyo vinaonekana katika picha yetu hapa ya pamoja. Waeleze wananchi furaha ulionayo, lakini ni kwa namna gani katika kipindi chako umeweza kupata neema kubwa ya kupata miradi mikubwa ya serikali katika kijiji chako. Karibu ueleze.
Asante sana mwandishi wa habari.
Saidi za Kumumpa anaeleza maendeleo yake kwa ufupi, kama ambavyo naendelea kusikiliza na kutazama kupitia Aletius Press TV. Endelea kusikiliza kile ambacho mwenyekiti anakisema.
Kwa sababu moja, Wananchi wa kijiji cha Muhulile wameniunga mkono kwa sababu ya kuchangia nguvu kazi na vifaa.
Karibu sana.
Mara tu baada ya kuanzisha vifaa, mimi nikaanzisha ujenzi wa msingi. Mara hapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaanza kusogeza mbele. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kabineti yote ya wilaya nzima kwa kazi ambayo imefanya hapa kwa kipindi kifupi ili Muhulile kusonga mbele. Muhulile tulikuwa na shida, tulikuwa na vyumba vinne vya madarasa, wanafunzi walikuwa hawakizi vigezo, lakini pia kwa sababu wameona kuna haja ya shule ya msingi kuweka vyumba vingine, basi nishukuru serikali kwa kazi walioifanya. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji niwashukuru sana kwa kazi walioifanya, lakini pia nishukuru serikali, lakini waombeni wanajamii mradi huu wakaupokee, wakautunze, lakini pia hata wanafunzi wajifunze vizuri, wakajifunze ili tupate ushindi. Naamini tu mara baada ya hapa tunaweza kupata sekondari ili iweze kusonga mbele.
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, naona na wanafunzi nao pia wanashangilia kuona mradi mkubwa. Ni nini ambacho unaweza kuwaeleza wazazi wa wanafunzi hao ambao wako katika eneo hili kwa wingi?
Asante sana Mheshimiwa mwandishi wa habari. Wanafunzi ni kwa nini wananipenda na ni kwa nini wananiunga mkono? Wanaona kazi ambayo tunaifanya serikali ya kijiji ni bora zaidi, ni kazi nzuri ambayo itawasogeza mbele. Wananchi na wazazi tunategemea shule ya msingi ya Muhulile iwe kipaumbele, iwe ya kwanza kwenye wilaya hii kwa ushindi. Lakini pia hata wanafunzi wana imani na mimi kama mwenyekiti ametuunga mkono kwa kupata shule. Wanafunzi oye! Baada ya mheshimiwa mwandishi wa habari, hata wazazi hawa wanahakikisha miradi ya shule watailinda vizuri na kufanyia kazi. Nacho si kwa wanafunzi hawa, watoto wangu hawa, naomba wakasomeni, madarasa ni mazuri, madawati yapo, kila kitu kipo. Hebu muongeze bidii ya kusoma. Ndio. Wa vijiji tutashiriki na nyinyi ili mpate elimu bora. Lakini pia ni mbio za Mwenge Kitaifa ambao wameona kuna umuhimu wa kuja Muhulile hapa kuzindua mashule haya. Tunawashukuru sana kwa kazi wanaoifanya. Lakini pia Mwenge tutapokea vizuri. Mimi niko tayari kupokea miradi mingine. Niko tayari kupokea miradi mingine na niko tayari kupokea maelekezo ya serikali. Asante sana.
Wanafunzi oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Saidi oye! Asanteni.
Mpenzi mtazamaji wa Aletius TV, makala hii inakuja kwa udhamini mkubwa kabisa wa Aletius TV mahali popote pale ulipo, na hapa ni shule ya msingi Muhulile. Endelea kufuatilia. Kama ambavyo unaona katika picha hii, haya ni majengo ambayo siku ya leo yanazinduliwa na Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa. Hapa unaweza kuangalia, na hapa ni shule Ya msingi Muhulile. Unaweza kuona wanafunzi hawa, lakini unaweza kuona pia mazingira na majengo kwa ujumla, na hii ni Tanzania mpya kabisa, Muhulile mpya, Nkwenda mpya, historia imeandikwa, majengo mazuri kweli kweli. Mahali popote pale ulipo mtazamaji wetu, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Aletius TV, angalia mazingira ya shule ya Kumurwa kweli kweli, na hii ni picha angavu kutoka juu ikichukuliwa na Aletius TV. Endelea kuangalia majengo bora kweli kweli na mazingira safi ya kupendeza. Mpenzi mtazamaji, hii ni TV yako, huu ndio uzalendo tunaposema Tanzania.